Ambaye anataka kutugawanya Kenya, kupiganisha Wakenya. Hakuna Mkenya atapigana na Mkalenjin. Hakuna Mkenya atapigana na Mkikuyu. Hakuna Mkenya atapigana na Mjaluo. Na hakuna Mkenya atapigana na Mluhya na mwingine. Kwa sababu siasa ujinga na upumbavu ya Mheshimiwa Gachagua. How comes a leader like Gachagua pia anasimama ati unajua Ruto hataki wa Kikuyu? Mheshimiwa Gachagua, unaona hii siasa unafanya hii Nairobi, hautakuja kufanya kampeni hapa. Hautafanya, hautakanyaga hii Nairobi. Hatuna shida na kabila yoyote, but tuko na shida na Gachagua kwa sababu Gachagua anataka kusambaratisha Kenya. Gachagua, hakuna mtu atapigana kwa niaba yako. Kama unataka wabunge, sahau wabunge. Tunatambua Milima Kenya, mfalme ni mmoja, His Excellency former President Uhuru Kenyatta Muigai. Wewe ni nobody, my friend. The second one ambayo tunajua Uhuru akienda retire ni Mheshimiwa Chairman Bishop Maina Njenga. Huyu si Gachagua. Gachagua ambaye Maina akisema no hawezi kanyaga. Kama anaogopa kuja Jacaranda, sasa aende wapi? Maina Njenga anaenda kila mahali. Bana, kuna mwanasiasa muoga Kenya kama Gachagua. Mdomo ndio perepere kwa Milima Kenya. Mwanasiasa ambaye tunajua Milima Kenya ambaye akisema no, nini no? Ni Mheshimiwa Chairman Maina Njenga. Ndovu mwenyewe. Kijana ambaye anasimama na kabila yote. Hautaenda kwa Maina Njenga upate watu wa Kikuyu tupu. Kila kabila ako kwa Maina Njenga. Ana kabila na analisha kila kabila. But huyu mkabila ambaye anachoma mnyoro, hata anasimama sisi wa Kikuyu tunahamishwa. But bana, the only ndovu ambaye tunatambua Mlima Kenya, His Excellency Honorable Mheshimiwa Chairman Bishop Maina Njenga. Hana kabila na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. But tunasema hii sasa ya Gachagua ati Gikomba itabomolewa. Hii hatukubembelezi. Pale ambayo iko barabara itabomolewa, barabara ipite katikati. Pale kwa mto itabomolewa. Tunataka katikati ili biashara yetu isichomeke, lazima tukuwe na barabara gani inapita katikati. Gari ya kuzima moto ikikuja inazima moto. Kando kwa mto lazima ibomolewe ndio mto isibebe mali ya Wakenya. Kama hiyo nitafanya Ruto mkabila, nataka kuambia Daktari William Ruto, toa takataka kando ya maji. Bomoa yote. Waende mahali wanataka kuenda. Kama ni siasa ya kabila wanataka, we are ready kwa hiyo siasa ya kabila ya Gachagua. But hatutakubali Mkenya kufe. Mathare watu hawajakufa kwa sababu gani? Ruto alibomoa nyumba. Soweto watu hawajakufa, Ruto alibomoa nyumba. Zile ambayo ilikuwa kando ya mto. Then mtu ambaye ana wako na kabila mingi, Mheshimiwa Babu Owino, mimi sina chuki na wewe. Sina vita na wewe ndugu yangu. Sina kinyongo na wewe. But hii njia ya Gachagua, Honorable Babu Owino, hii ambayo unaita ati baba yangu, ati father, hii. Mheshimiwa Babu Owino, mimi ni ndugu yako mdogo, lakini nje umechukua ya Gachagua. Sikiza ground. Usiposikiza ground ndugu yangu, usije ukasema kwamba ground imekuacha. Sisi na Gachagua ni kama mafuta na maji. Mheshimiwa Daktari Babu Owino, tafadhali, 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 wachana na mambo ya Geoffrey Rigathi Gachagua, fanya siasa yako. Wewe ni brand kivyako. But ukiendelea hivi, eti kama brand itauzwa, tutabaki ya kwamba aliyekuwa mbunge wa Embakasi Mashariki, kwa sababu Gachagua anataka kunyonya nyota yako. Ya mwisho kwa dakika moja, ndugu yangu. Nataka kuambia vijana, 2027 tusimame kwa kadri ya uwezo wetu ili tubadilishe taifa la Kenya. Na lengo letu ni moja, kuleta usawa, kufanya kazi ya mbunge, kufanya kazi ya senator, kufanya kazi ya MCA katika kwenye National Assembly, County Assembly na the Senate. Kwa sababu tumechagua 20, the 13 Parliament, tulichagua wash wash, conman na watu ambao ni land grabber. Hawana nia na hawana agenda na sisi. Therefore, young people, tusimame kwa niaba ya kugeuza taifa la Kenya. Ruto si mbaya, but kuna ng'ombe zingine tulichagua hapa, hao ndio wanatusumbua sana. So lazima tutume ng'ombe nyumbani, wale ambao wanafanya wabaki kwenye parliament. Therefore, Murang'a County, Kandara constituency, tunasema Paul Kimani Mbuthia lazima itengenezwe. Juzi nilisikia rafiki yangu Kimani, rafiki yangu Kinyongo Msheka anasema kwamba hawana TVET, hawana masoko, hawana barabara. Therefore, kwa sababu yeye pia anatoka Kandara, tunataka kuleta kijana msafi, hana jana mali yenu, ila anataka kujenga TVET Technical College, Honorable Paul Kimani Mbuthia. Nikikimbia nikienda Siaya, tuko na kijana mdogo.